CCM oye! CCM safi! Lakini Mheshimiwa Katibu, tukija kwenye miradi ya maendeleo, Mheshimiwa mbunge amekuwa mtu pekee ambaye ameendelea kupambana kuleta miradi kwenye kata zetu. Sisi viongozi ni mashuhuda, viongozi wa vijana sisi ni mashuhuda. Na kipindi chote Mheshimiwa mbunge alikuwa akija ziara, ni anakuja kukagua miradi, ni anakuja kuleta taarifa njema za utekelezaji wa miradi, ni anakuja kutoa suluhisho ya zile changamoto ambazo sisi tulikuwa tukikutana nazo kwenye maeneo yetu, si ndio jamani? Kata ya Nkangamo pana miradi mikubwa sana ya kimkakati, Mheshimiwa Katibu. Pana mradi mkubwa wa umeme kuzima, kupozea umeme huko pale. Wankangamo wangekuwa hapa wangezungumza. Pale Ndalambo pana miradi mikubwa ya maji ambayo imeanzishwa, Mheshimiwa Katibu. Miradi ya shule hatuzungumzi, umeme kila kijiji umeingia mpaka Chimpumpu. Lakini pia kata ya Ikana palikuwa hapana sekondari, si ndio jamani? Mheshimiwa Katibu, katika kata zote 14 za jimbo la Momba, kata pekee ambayo imepokea mradi mzuri wa shule ya sekondari ni shule ya Ikana kipindi cha Condester Michael Sichalwe. Wana shule kubwa karibu ya milioni 500 iko pale. Mheshimiwa mbunge alipambana kipindi cha wakati wake. Lakini pia kuna kata ya Mpapa kulikuwa hakuna sekondari, si ndio jamani? Mpapa wapo hapa? Si tulikuwa hatuna sekondari, lakini ndio kata ambayo imepata sekondari kipindi cha Condester Michael Sichalwe. Lakini pia kata ya Ikana palikuwa hapana sekondari, si ndio jamani? Mheshimiwa Katibu, katika kata zote 14 za jimbo la Momba, kata pekee ambayo imepokea mradi mzuri wa shule ya sekondari ni shule ya Ikana kipindi cha Condester Michael Sichalwe. Wana shule kubwa karibu ya milioni 500 iko pale. Mheshimiwa mbunge alipambana kipindi cha wakati wake. Lakini pia kuna kata ya Mpapa kulikuwa hakuna sekondari, si ndio jamani? Mpapa wapo hapa? Si tulikuwa hatuna sekondari, lakini ndio kata ambayo imepata sekondari kipindi cha Condester Michael Sichalwe. Kuna kata ya Mkomba, wa Mkomba wako wapi? Kata hii ilikuwa haina sekondari pamoja na miundombinu kuwa dhaifu. Kulikuwa kuna shida ya kiteputepu, walikuwa hawawezi kuvuka ng'ambo kuja Ivuna, si ndio? Lakini pia walikuwa hawana sekondari. Tafsiri yake manake wanafunzi kutoka Mkomba walikuwa wanatakiwa kwenda sekondari Ivuna, lakini kipindi cha mvua kulikuwa na mto mkubwa ambao hauna kivuko. Tafsiri yake manake watoto wa Mkomba walikuwa wanapata shida kupata huduma ya kielimu, lakini mheshimiwa akasema anawekea kiteputepu na anawatafutia shule ya sekondari. Amewapelekea shule ya sekondari na kiteputepu ameweka. Kwa hiyo mwanafunzi achague yeye aende Ivuna kwa sababu kuna kiteputepu atavuka, lakini pia abaki Mkomba kwa sababu kuna shule nzuri ya sekondari mpya ambayo tayari imeshaanza kufanya kazi. Ni kipindi cha Condester Michael Sichalwe. Lakini Mkomba kulikuwa hakuna maji, Mheshimiwa Katibu. Maji ilikuwa ni changamoto, pamoja na kwamba changamoto haiwezi kaisha yote, lakini kulikuwa hakuna maji vijiji karibu vyote. Pale Mkomba maji si yanatoka kaka? Chole, Siliwiti, bado nadhani na Sante, si ndio? Pale nani pale Mtungwa yapo. Ni vijiji ambavyo vilikuwa na changamoto ya maji, sasa hivi vina maji, Mheshimiwa Katibu. Sisi jimbo letu wanaweza wakawa wanasema Mheshimiwa mbunge hafanyi maendeleo. Ni uongo, Mheshimiwa Katibu. Majimbo ambayo yalikuwa yana hali mbaya kipindi cha nyuma ni pamoja na jimbo la Momba. Jimbo la Momba limeanza kuchangamka, siasa yake imeanza kuwa kubwa na wapinzani wameanza kuwa wengi, ni kwa sababu jimbo limeanza kuchangamka, jimbo limeanza kupata miradi mingi kwa juhudi za Mheshimiwa Condester. Lakini mbunge kwa mazingira yetu haya haya, mbunge Condester Michael Sichalwe ameendelea kupambana kuhakikisha jimbo letu linapata huduma ya maji. Msangano sasa hivi kuna mradi mkubwa, Ruto nadhani yuko hapa, mradi mkubwa sana wa kimkakati ambao ni mradi ambao unaenda kulea vijiji karibu vyote vya Msangano pamoja na vijiji kadhaa vya kata ya Chitete. Huo mradi, Mheshimiwa Katibu, ukishakamilika tu, na sasa hivi tayari wameshaanza baadhi ya maeneo wameanza kutumia kidogo, si ndio? Ukishakamilika katibu, Manake kata ya Msangano maji ni basi, hakuna changamoto. Kata ya Chitete vijiji karibu vinne vitakuwa havina changamoto ya maji. Lakini pia nitoe salamu zake, lakini nihakikishe kila kata waliofika ni wakabidhi shilingi 40,000 kwa ajili ya usafiri. Kwa hiyo mtapata pesa yenu ya mafuta kwa ajili ya safari ya kuja na kurudi. Amesema kinaweza kikawa kichache kwa tathmini ambazo mtakuwa mmefanya, lakini ameomba mkipokee, na kama alivyosema kwamba bado yuko ndani, hajaanza kushiriki vikao vya bunge, hana pesa si ndio jamani? Kwa hiyo atakaporudi mwezi wa 9 amesema atarudi na moto mkubwa. Amenielekeza kwamba ni kupitia jukwaa hili nimuombe katibu wa vijana siku mwezi wa 9 anapokuja kwa ajili ya mashindano mazito ya mchezo. Amesema anakuja na tipu aliahidi kwamba mwaka huu atawaleta wasimamizi wakubwa wa TFF kwa ajili ya kukagua bonanza la michezo, na tayari sisi tumeshapata jezi, tumeshapata mipira tunayo. CCM oye! CCM safi!
Safi.
Kwa hiyo huko mnakorudi mkawaandae vijana mkawanoe kwa usimamizi wa viongozi wa jumuiya, nyie ndio mnawatambua vijana. Sasa hivi hatutasema timu ya kijiji, tunasema timu zilizoko kwenye kijiji. Maana kama kijiji kina timu 7, wote watakuja, watapata mipira, watapata jezi, watakipiga, mshindi atajulikana siku hiyo hiyo na viongozi watakuwepo, tunakimaliza, tunaleta vibe zote zinazo ambazo sio za nchi. CCM oye! CCM safi!
Safi.
Kwa hiyo mkaende mkawaandae watu. Na siku hiyo katibu wa vijana mkoa atakuwepo, viongozi wa timu yote ya mkoa itakuwepo. Kwa sababu sisi tunaamini ndio wadau, na katibu uzuri yeye mwenyewe ni mdau mkubwa wa michezo. Kwa hiyo siku hiyo tunaamini hakuna kitu tutafeli, kwa sababu tunajua uratibu utakuwa kwenye mikono salama. CCM oye! CCM safi! Baada ya kusema hayo, mimi niwaombe ushirikiano mkubwa. Mimi kama kijana mwenzenu, jamani, kuna mtu hawezi kunifikia mimi? Kuna mtu kwenye kata yenu niliwahi kumletea shida au kumdharau? Mimi kama kijana mwenzenu niliyekuwa na nyie kipindi chote kuanzia 2022, wengi si mlikuja 2022 na wale tulioanza nao 2020, mimi niko tayari kusaidiana na nyie kama jumuiya ya umoja wa vijana kuhakikisha changamoto zote za vijana zinaifikia ofisi ya mbunge kikamilifu na zinatatuliwa kwa utaratibu na kwa mafanikio makubwa. CCM oye! Kwa hiyo msikwame kunifikia. Ofisi ya mbunge iko wazi masaa 24, kwa maana ya kwamba mawasiliano yapo. Ofisi iko wazi kila siku unayoitwa leo, nipigie, nipe changamoto, nipe ushauri, nipe maoni, nipe mawazo.